Oh shit! 20 GB!
Hello, mimi ni Sheztyga. Hakuna wa kumlaumu, si mtandao wala si Windows unayotumia. Kupitia njia kuu nne za udhibiti internet. Zingatia, maelekezo haya ni ya Windows 10. Kwanza tuhakiki takwimu za matumizi ya internet. Elekeza mkasa yako katika Start menu, kisha elekea kwenye Setting, na kisha utaelekea mahali ulipoandika Network and Internet, na kisha chagua kitufe cha Data Usage. Chagua network unayotumia kwa wakati huo. Kwa mfano mimi natumia Wi-Fi. Utaona matumizi yako. Programu ipi inaongoza kwa matumizi makubwa ya internet? Kwa mfano mimi ni Firefox. Kwa njia fupi pia chagua network icon, open network and internet setting, kisha unaweza kuona data usage na kuangalia kama tulivyohakiki hapo awali. Kwa hatua ya kwanza, elekeza kasa yako katika start menu, kisha utaziona application ziko katika hapo screen yako. Hizo application zinatumia internet. Kwanza unabidi uzifunge internet yake. Uta right click application moja moja, utaweza kuchagua kipengele cha more, kisha utaenda kuchagua kipengele cha turn live tile off. Kwa kila application hakikisha utafuata huo utaratibu kwa kuzifunga zote kama ninavyofanya hapo kwenye screen yangu. Kwa hatua ya pili, utachagua tena start menu na kisha utaenda kipengele cha setting na kisha utaenda kipengele cha privacy. Kisha utaenda kwenye orodha upande wako wa kushoto na kwenda kuchagua kipengele cha background app kama unavyokiona. Chagua hapo, utaweza kuona application zote zinazotumia matumizi ya internet ikiwa kabla wewe haujatumia, lakini zinatumika. Una turn off hayo matumizi. Kisha una close. Hatua ya tatu, naenda tena kwenye start menu, kisha setting, kisha elekeza katika network and internet. Pia elekeza kasa yako katika data usage. Hapa sasa tunaenda kuhakiki namna ya kudhibiti matumizi kwa wakati huo. Kwa mfano, naweza nikaweka standard yangu ni matumizi ya MB 500. Lakini matumizi hayo pia naweza nikaseti muda gani yaweze kuisha kwa wakati huo. Naweza nikaseti ndani ya siku moja. Lakini pia vile naweka kiwango kabisa cha matumizi hayo, kisha na kusave. Hiyo ikimaanisha endapo utakapovuka hicho kiwango utaletewa taarifa kama unavyoiona kwamba umevuka kile kiwango, kwa kifurushi chako na kwa tayari kipo hatarini. Pia hatua inayofuata uenda kuzuia yale matumizi ya data ambayo na run katika background kwa kuchagua kipengele cha never, kisha close application yako. Hatua ya mwisho, nenda kwenye Cortana search service, kisha ukishafungua nenda katafute mahala walipoandika Windows Update, fungua hapo, na kisha nenda kwenye startup type na kuchagua kipengele kilichoandikwa disabled. Hapo utakuwa umezuia matumizi kwa ujumla ya Windows Update, kisha apply na kubonyeza OK. Close application yako pia. Hapo utaweza kudhibiti kwa ujumla matumizi ya internet na kutumia kile unachokitumia kwa wakati huo. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni zaidi kuhusu Teknohama.